Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Jamani, vigelegele huko.
Wewe umefuata nini huku? Baadaye utulie nyumbani ujiandae, unakuja huku kwenye shughuli za watu, umefuata nini huku?
Wewe ndio umefuata nini huku?
Wewe si unajua una shughuli jioni leo? Ah, wewe si unajua una shughuli jioni, unaelekezwa toka asubuhi.
Sio shughuli. Shemeji wewe. Jamani.
Unaelekezwa toka asubuhi kwamba shughuli eti.
Shemeji, shida nini?
Wewe umefuata nini huku?
Ataka niharibia shughuli yangu ataka niharibia shughuli yangu.
Wewe si nimekwambia usubirie jioni.
Tulia.
Na kujua rudi nyumbani.
Wewe
Rudi nyumbani.
Jamani, baba, tutulie kwanza.
usimzoee wewe. Naam. Naam.
Nimeamua kuja peke yangu kwa sababu nakujua.
Jamani, wewe kijana wewe, hebu niambie bwana harusi ni nani?
Ngoja mimi nifanye utambulisho kidogo. Mimi ndo mdogo wake Sheikh Salim Mshenga ambaye alileta posa kwenu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimemleta bwana harusi, nimekaimu nafasi ya ushenga kwa sababu mgonjwa.
Sawa, amenipigia simu sawa, amenipigia simu kwamba anaumwa.
Ehe, bwana harusi ni huyo hapa.
Haya, kijana. Baba, sielewi kinachoendelea hapa.
Haya, sawa.
Ehe.
Sawa sawa.
Naomba ninyoshe maneno.
Sawa, sawa.
Sawa, nataka mahusiano yenu nyinyi yakoje?
Mahusiano huyu mwanangu. Huyu hapa anaitwa Chandim bin Darwish.
Mwanae kabisa.
Kwani wakati mnapokea barua hamjaona jina lake?
Wewe kwenye barua umeandika jina lako nani?
Chandim Tarabushi.
Kwa nini uandike Chandim Tarabushi wakati unaitwa Chandimu Mkojani bin Darwish? Yaani kwa nini unasema
Wache! Nani wache wapigane?
Huyo anataka kuniharibia shughuli mkwe.
Wache wapigane.
Anataka kuniharibia shughuli namjua.
Na mimi nataka kuniharibia mji wangu. Na mimi nataka kuniharibia mji wangu. Nishawaoneni nyinyi.
Mtoto anakosa.
Wote wana makosa. Baba ulikuwa hujui kama mwanangu kuposa hapa.
Mimi sijui kama mwanangu anakuwa umeniona mimi.
Wewe ulikuwa hujui kama babako anaweza kuposa hapa.
Mimi sijui.
Hamjui, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa niwaambie kitu kimoja. Kwamba yani wewe umpose mimi dada yangu, alafu mtoto wa dada yangu apose huyu mwanao. Hii inawezekana kweli hii?
Ha?
Hii ni haki.
Mistake.
Blaza, hiyo haiwezekani hata siku moja.
Mistake.
Haki.
Mistake.
Niwaambie kitu kimoja. Hapa ndoa hakuna.
He?
Hey, hapa ndoa hakuna. Haifanyiki ndoa hii.
Hebu njoo tuongee bwana.
Kwa nini sasa?
Ujinga kama huu.
Ah, sio njoo tuongee bwana.
Haya ni matusi haya.
Kaka, nionyeshe bwana.
Haya ni matusi kabisa. Haya ni matusi.
Hebu njoo tuongee
Hata ungekuwa
Tumpe mke huyu.
naye.
Tumpe mke huyu.
usingefanya. Hebu niache.
Tumpe mke bwana.
Sikia.
Tumpe mke.
Niache kwanza.
Waache kwanza waongee.
Wewe hebu tulia kwanza ongee bwana.
Hebu tulia
Waache kwanza waongee. Hebu tulia kwanza ongee.
Ngoja basi, ngoja sisi.
Tulia. Tulia.
Ngoja basi Chandim. Wewe mke unaondoka naye.
Ngoja waongee kwanza.
Mke unaondoka naye, tulia.
Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki aje kwenye shughuli yangu.
Bwana.
Muda mrefu sana haya mambo niliyaona mapema mimi.
Tulia basi kwanza.
Tulia, mke unaondoka naye.
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
Hakuharibiki kitu hapo.
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Tulia kwanza.
Bwana shemeji, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu kwanza mimi.
Viatu vyako namba ngapi?
Namba 8.
Havinitoshi, mimi navaa namba 9.
Sawa, tuache hayo mambo mengine. Hivi kweli jambo linawezekana kweli? Yaani wewe umuoe dada yangu, alafu mtoto wako aje kumuoa mtoto wa dada yangu. Kweli inaswihi? Sawa, iko labda inawezekana kwenye imani yangu ya dini inaweza ikawa inaswihi, lakini kwenye jamii watu watanichukuliaje mimi?
Sasa si tulikuwa tufahamu.
Watanichukuliaje mimi jamani?
Tulikuwa tufahamu.
Hili jambo limetokea tufahamu.
Wewe ulikuwa hujui wewe?
Mimi sijui, mimi umeniona hapa?
Ah, wewe ulikuwa hujui?
Mimi umeniona hapa?
Ulikuwa hujui kama mwanao anaoa leo?
Wote tulikuwa
Sijui, mimi najua tu kuwa mwanangu anaoa na ndio maana mlivyoniambia mna ratiba sio saa 10 nikawa na mimi nabadilisha. Lakini mimi sijui chochote.
Mimi niseme kitu kimoja tu hapa, hapa ndoa hakuna.
Hakuna ndoa vipi wakati hela zishatoka? Mimi nishaoa, hakuna ndoa vipi?
Wewe sawa, lakini kwa mwanao pale siozeshi mtu mwingine.
Uozeshe wakati hela mmechukua.
Tumechukua.
Wewe basi akupe hela niondoke nayo.
Zipi?
Sikiliza basi, sawa, nisikilize baba.
Zipi? Kausa.
Baba,
Hela mali.
Hela ipi?
sasa baba nisikilize.
Hela ipi unataka wewe?
Wewe kuna mshenga alikuja alikupa hela na bahati yako anaumwa leo, yule mshenga alikupa hela.
Sawa, hii shughuli tumefanya fanya kitu gani?
Baba, nisikilize basi kaka.
Hebu niache bwana wewe kuwepo na mambo hayo, umesikia?
Sawa, mimi lakini familia.
Na kuvuruga sasa hivi.
Mimi familia.
Hiyo familia upande wa kwenu huko. Wewe familia kwangu mimi.
Mimi familia.
Wewe unanifahamu?
Kwani ile barua na mali ulileta kwa huyu kweli?
Upande huu. Wewe unanifahamu?
Nileta
Wewe umekuja kuoa wapi? Umekuja kuoa wapi? Wewe sasa asubuhi umekuja hapa wewe?
Kulikuwa na giza sijakuona vizuri.
Si ndio ndoa ambayo ulikuwa unataka wewe, hutaki watu? Eh?
Sasa wote sisi hatufahamu unajua. Unakoroma unapayuka tu, sisi hatujui chochote.
Sasa naomba nisikize kitu kimoja kwamba hapa ndoa haifanyiki mpaka tujue muafaka. Umesikia? Turudi kwenye shughuli. Dada yangu haondoki na mpwa wangu pia haondoki. Hamwezi kufanya matusi kama hayo sisi.
Kaka, kaka, asamani.
Nini ache?
Naja kudai hela tuondoke.
Hapo Chandimu unamtoaje pale mtoto?
Ah. Sawa basi. Ngoja kubembeleza basi. Kaka.
Kumbe haya mambo yapo haya. Mimi naonagaonaga tu katika vitabu vya hadithi za tamthilia. Kumbe yapo haya.
Labda mniambie kwamba mimi kosa langu nini? Kosa langu nini mpaka mnaletea matusi mimi nyumbani kwangu hapa? Kwa nini mnanitukanisha mimi? Mjomba. Dada, na maana kusema wewe ulikuwa hujui.
Kaka mimi
Kaka nini? Kaka kitu gani? Eh? Haya ni matusi.
Hata kwenye mila zetu ni matusi makubwa. Haiwezekani kwamba baba mtu aje kukuoa wewe, alafu mtoto mtu aje kumoa huyu si mwanao. Mnaenda kukaje kwenye nyumba moja? Eh? Huyu anamhitaji sababu wewe mume wako. Atamhitaji wewe?
Mjomba.
Eh?
Ndio mwambie mama achike niolewe mimi, ameolewa sana.
Wewe una adabu wewe? Wewe una akili wewe? Sasa hapa maamuzi ni moja. Naomba mnisikilize. Pamoja wewe umeolewa lakini hapa uondoki. Na wewe mjomba, ndoa yako haifungiki paka tupate mwafaka hapa. Mnabaki ndani. Sawa, mnabaki ndani.
Kaka mkojani, mkojani.
Tarehe moja kichwani na maswali yatangetafakari, naona kuna shida, maana wanifanya silali, jua mapenzi yako moyoni na
Una hamu ya ndoa, si ndio eh? Una hamu ya ndoa wewe. Unataka ukakae kwenye ndoa. Haya, wewe na mwanao wote muolewe sehemu moja, si ndio? Ndio mnavyotaka, si muolewe sehemu moja. Mnabaki ndani.
Mjomba, na mama ndo umeataka. Mama wewe unipendi, mama unipendi.
Najiuliza maswali, vini kweli utakuwa na mimi? No. Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare tare.
Hebu tulieni ndugu zangu kwanza tuongee kitu kimoja. Kiukweli kwa hiki kilichotokea, yani mimi naona mpaka kama ni ndoto ya kabisa. Inawezekana vipi yani? Ila usife hofu ndugu yangu Chandim, sawa eh? Mimi ndo rafiki yako wa kufa na kuzikana. Alafu mimi kama kiongozi wako, kwa sababu we bado mdogo. Kama mziki huu ni mziki wa mapiano, we ndo una nafasi. Serious. Si umeona kama Chino na Mario? Anafanya vizuri kwenye mziki wa mapiano ni nani? Si Mario? Wewe ukiangalia katika uhalisia, wewe bado underdog, ndo unakuja sasa hivi chipkizi. Baba yako yani umri ushaenda. Sijui umeelewa? Yani age go. Kwa hiyo mwenye nafasi wa kuoa ni wewe, sio baba yako. Usife hofu, lazima si tuoe.
Bwana Kijiko na Chandim, jamani, mi naombeni tupunguze tempa kwanza, tukae tutulie, kwa sababu hili jambo hata kidini haliko sawa, ni fedheha kubwa sana. Haiwezekani mtu wewe, yule Mkojani ni baba yako na yule mtoto ni mtoto wa mama yako ambaye anaolewa na Mkojani. Yaani wewe kisheria inatakiwa umuite yule dada na sio mke, na yule mama inatakiwa umuite mama na sio mkwe. Mimi naombeni cha kufanya, tutulize tempa, tutulie kwanza, twende nyumbani tukakae, tutulize akili, mambo mengine yatakuja.
Sawa Sheibla, mimi nimekuelewa kwa hilo uliongea. Lakini hapa tusiende kidini, tuende kiserikali. Kiserikali kwa sababu inakuwaje? Hapa inabidi baba kama baba akate rufaa, mtoto aende achukue goma.
Ana ukumbuke, wakipendana wawili waachieni nafasi. Kwa hiyo hapo huna haki ya kuivunja ndoa yoyote ile, kwa sababu wale hawajatarakiana, hawajakataana wenyewe, bado wanapendana ujue. Na ndio maana nikawaambia kwamba twende nyumbani tukatulie kwanza.
Au ushe wako mimi unanitia wasiwasi kusema kweli. Baba sikashaishi maisha hayo muda mrefu tu.
Haya.
Chandim, unajua wazi babako mzazi ameshamwoa mama yangu. Tena mama yangu hakunizaa kabisa, sio akusingiziwa. Alafu mimi naye tunaoana vipi? Hivi wewe ulioni hili? Wazazi wetu hawajali sisi manufaa yetu. Na mimi shida yangu kuolewa na wewe tu na sio kitu chingine. Na ndio maana nilikupenda na nikakuvumilia. Lakini naona vidudu mtu ni wazazi wetu wenyewe wakutuzaa kabisa.
Mimi sijui hata nafanyaje Chandim, sielewi.
Shamila. Shamila. Unanipenda?
Nakupenda sana.
Unanipenda?
Ndio.
Basi kama wewe Shamila unanipenda, katika hii dunia hakuna mtu yoyote yule wa kutenganisha upendo wangu mimi na wewe. Haitakaitokee. Haitokuja kutokea hata siku moja. Kwa sababu tukienda mbele na kurudi nyuma, mimi na wewe hatuna makosa Shamila. Hatuna makosa. Hatukujua kama wazazi wetu wana mahusiano. Nikwambie tu, nitakuoa na utakuwa mke wangu. Mimi na wewe hatuna njia nyingine ya kufanya, lakini njia ipo hii
moja.
Ili mimi na wewe tuweze kuoana na kuwa mke na mume, ni lazima mama yako aweze kuachana na baba yangu na baba yangu aweze kuachana na mama yako. Wanaachana vipi Shamila? Wanaachana pale tu mimi na wewe tutakapoongeza nguvu na la kwetu likawa hili
moja.
La kwetu likiweza kuwa moja, basi tutaweza kabisa kuitenganisha ndoa yao na mimi na wewe kuwa mke na mume. Na kupenda, siwezi kuruhusu hata mara moja kuwa mbali na wewe.
Lakini babako ni mbishi sana.
Naelewa Shamila, naelewa na ninajua pia, lakini tukiungana, la kwetu likiwa hili la kwetu likiwa hili lazima wataachana.
moja, moja,